مخلوق ألا على لديك شكر محقوق. اللهم خلقتنا من ماء دافق، يا من رميتنا برحمتك لا ضيق. نشهد إنك رب السماء طبق، ومحمد نبيك المصدوق، محمد ناجينا يوم الصعيق. نتواصل يا الله بحبيبك الرفيق. اللهم صل صلاة المشكوك وعلى آله وأصحابه منهم أبي بكر الصديق. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. فيا عباد الله، قال تعالى في الكتاب العزيز: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Ama awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwanza kabisa niwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mafanikio ya duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya yake tukufu, wa inni laghafaru liman taba, hakika mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, ni mwenye kusamehe kwa yule ambaye atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akatenda matendo mema, thumma ihtada, kisha baada ya hapo akaongoka, kwa maana ya kwamba asirejee kule alikotoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia mlango wazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anatupenda sisi waja wake. Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu ndio tunakuwa bado si waelewa, lakini Allah anadhihirisha mapenzi makubwa kwetu. Inafika mahala pamoja na aya hii Mwenyezi Mungu anajidhihirisha, lakini bado watu hatutaki kutubia, kwa maana ya kuwa tunajipa matumaini kwamba bado siku zipo, siku zinaendelea, na hasa tunapojiona kwamba sisi tuna afya njema, basi tunaghafilika sana na swala la kutubia. Wakati siku hadi siku umri unazidi kwenda na siku zinakwenda. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao sisi tumepata fursa kubwa. Kwa fursa hii sisi natakiwa tuutumie ili mwezi huu utakapoondoka, basi tuwe ni watu ambao tumeshatulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ajabu ya Rahmani imekuwa kama mchezo sasa. Ukiingia mwezi wa Ramadhani, basi misikiti yote itajaa. Ikiondoka Ramadhani, misikiti inachea kama ilivyokuwa. Ndugu wangu Muislamu, niseme Tunapoteza muda sana, kwa sababu usitegemee kwamba kila Ramadhani itakupiga wewe ukiwa hai. Ipo siku wewe utakuwa umeshazoea mchezo huo kwamba Ramadhani ya safari hii utaingia msikitini, lakini ikawa kinyume chake. Ramadhani inafika wewe ukiwa kaburini, ina maana tayari umeingia kaburini na hujatubu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameacha mlango wazi kwamba sisi Waislamu toba yetu ipo wazi, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu ashaddu farha bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana furaha mno pindi mja wake anapotubia. Tafsiri yake ni kwamba mtu usipotubia, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anachukia mno, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo lazima ifike mahala, ndugu yangu Muislamu, usijihisi kwamba wewe utaendelea kuwepo katika ardhi hii. Wapo watu ambao walikuwa na matumaini makubwa ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawakufika. Tena wengine wabakia siku moja tu kesho Ramadhani, lakini Allah anamchukua. Lakini kuchukuliwa kuna namna mbili. Inawezekana ukachukuliwa katika namna nzuri kwa Mola wako, unaondoka umekushafanya toba, lakini pia inawezekana ukaondoka bado hujafanya toba, ukiwa na malengo ya kwamba Ramadhani tena ijayo nitafanya hivyo hivyo. Watukufu wa Islamu, tujitahidi sana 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 kutubia. Kila mmoja ana madhambi na madhambi yanakwenda yanatofautiana, kila mmoja na namna yake. Wewe mwenyewe unajijua kwamba una dhambi za kiasi gani, lakini hapa anasema wa inni la ghafaru liman taba, yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu kwa yule ambaye anayetubia. Kwa mlango huu unaonekana tayari uko wazi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ibadiya alladhina asrafu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie waja wangu wale ambao waliochupa mipaka kwa madhambi, madhambi yamepindukia. Asema asrafu ala anfusahum, yale yaliyopindukia katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa. Unaona ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda kwamba nafika mahala popote unakosea wewe, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatuambia tusikate tamaa tena katika yale madhambi yaliyochupa mipaka. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hiyo bado kwetu ni fursa, hatujachelewa bado. Innahu huwa al-ghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Kwa hiyo bado hatujachelewa, lakini niseme bado kuna shida kwetu sisi Waislamu, hatujajua nini toba. Mtu mwingine anajua tu toba, asema tu astaghfirullah astaghfirullah, basi habari imekwisha. Watukufu Waislamu, Toba inatakiwa ujute. Toba ni kujuta, ukae faragha, umwambie Mola wako kwa yale yote ambayo uliyomkosea ya siri na ya dhahiri, na ujutie. Sio tu kwamba useme astaghfirullah astaghfirullah basi, hapana, inatakiwa ujute, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kweli unatubu. Lakini leo hii tunapata hasara kwa sababu hata namna hiyo ya kutubu hatufahamu. Mashehe zetu kila siku hapa wanangu wanasema hapa darasa zipo hapa, adhuhuri Shehe Bakari yupo, na asri Shehe Barusa yupo, bado hata hivyo Shehe Zaidi anajaribu kuwasisitiza sana kusoma darasa, lakini ajabu unakuta watu wengine wanatoka wanapuuza. Unatoka nje unakuta mtu anabishana Simba na Yanga, labda unaweza ukahisi kwamba alikuwa na dharura kubwa, lakini kumbe hapana. Kwa watukufu Waislamu, nafasi hizi kwa mashehe zetu tunazozichezea baadaye utakuja kujuta, kwa sababu kama nafika mahala umri umekwenda, lakini namna gani utamtubia Mola wako, hiyo ni hasara kubwa sana, ndugu yangu Waislamu. Kwa ni lazima ifike mahala tutubie kwa Mola wetu kwa yale tuliyokosea. Ikiwa wewe ilikuwa shughuli yako kabla Ramadhani ni kufanya zinaa, leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu, ikiwa ndio hivyo, basi lazima uambie kuanzia leo nafsi yako, ya nafsi tubi fa inna al-mauta qad hana, ewe nafsi yangu wewe tubia kwa Mola wako, kwani hakika mauti yanakuja, ipo karibu. Waacha hawa fal hawa mazala fatana, na jitenge mbali na matamanio, kwani hakika matamanio yanakutenga mbali, yanakusababishia fitina baina yako na Mola wako. Lazima uambie nafsi yako, ikiwa wewe kazi yako ilikuwa ni kuwadhulumu watu, ukiwazima chochote basi nakuwa kwa yalla, basi lazima uiambie nafsi yako, ya nafsi tubi fa inna al-mauta qad hana. Lazima uiambie nafsi yako, ewe nafsi yangu tubia, kwani hakika mauti uko karibu. Ikiwa wewe kazi yako ilikuwa ni kuwafikirisha watu, unalitoa huku unalipeleka huku, kwa kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lazima sasa uiambie nafsi yako, ya nafsi tubi fa inna al-mauta qad hana, ewe nafsi wewe tubia wewe, wakati wote mauti inafika. Kwa hiyo lazima ifike mahala uiangalie nafsi yako. Ikiwa wewe ulikuwa ni hodari wa kuambia watu miezi imepita na Ramadhani imeingia na umeingia msikitini, basi niambie nafsi kuanzia leo, ya nafsi tubi fa inna al-mauta qad hana, ewe nafsi wewe tubia kwa Mola wako wewe, kwani hakika umauti uko karibu. Kwa hiyo lazima Uislamu uwe makini, kwa sababu hapa sisi tunapita. Usifanye madhambi kiasi ambacho mpaka akatupa mipaka, alafu mwisho wa siku hata namna ya kupigia kwa Mola wako ufahamu. Matokeo yake unaondoka katika dunia huna lolote, si chochote. Ili dunia ni mapito. Kwa hiyo lazima watukufu wa Uislamu ifike mahala tuwe makini. Sisi hatujajaza fomu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kila siku sisi tupo tu, kila saa sisi tupo. Maana Kila unalofanya unaona sawa. Watu wengine mpaka mwezi wa Ramadhani bila aibu anafanya maasi, anafanya maasi mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaona kawaida, kwa sababu tayari nafsi yake imekwisha zoea madhambi makubwa na madogo, yeye kwake anaona kawaida. Lakini lazima ufike mahala sasa ujutie, ndugu yangu Muislamu, ifike mahala ujute, ukae peke yako ujutie, ya nafsi tubi fa inna al-mauta qad hana wa asul hawa fal hawa mazala fatana. Iambie nafsi yako kuanzia leo, ewe nafsi yangu tubia, mauti sasa yapo karibu, na ujitenge na matamanio, kwani matamanio yanakufitinisha wewe na Mola wako, ndugu yangu Muislamu. Kwa inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni watu wenye kutubia kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nuru ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi ta'ala yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'azim wa idha quri'at al-Qur'an wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الحكيم الغفور الودود الشكور مقدر الأمور وجاد المقصود الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الذي خلق السماوات والأرض، الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده.